Bwana, tayari mchezo umekamilika. Klabu ya Yanga fainali yao ya kwanza wanapoteza kwa goli 2-1 wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Kila mtu amepata maswali mengi ya kujiuliza, nini kimeisibu klabu ya Yanga kwenye pitch? Na kwa sababu hapa tunaye shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, mwafidhina wa klabu ya Simba, hawa ndio walokunywa bendera ya klabu ya Simba. Tukio la Yanga wamekuja. Dokta, nataka tupeleke kwenye uwanja sasa, kitaalam kabisa, nini kimeikosti ama kimeigharimu klabu ya Yanga kupoteza mchezo wa kwanza wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika?
Ukiangalia mchezo wa leo, kwanza kimechowa cost ni tunasema ni squad selection, lakini pia game approach pamoja na tunasema ni tactical and technical. Why squad selection? Namna ambavyo kocha Nabi ameweza kuchagua kikosi cha kwanza nacho. Ameanza na double pivot katikati kwa mfumo wa 4-2-3-1 kumwanzisha Yannick Bangala pamoja na Mdarisi Yaya. Ni pair ambayo haikuwa haimlipi sana, kwa sababu unaona jinsi ambavyo walikuwa wanafungana, kila mmoja alikuwa anataka kumzidi majukumu mwenzake, walikuwa pia nafasi kwenye kutekeleza majukumu yao kwa nafasi au kwa space. Then unaona jinsi ambavyo kuanza kwa eneo la juu la namba 10, Aziz Ki hakuwa bora sana leo mchezoni, alikuwa ni off game. Unaona katika rate ambayo anayo alikuwa ni rate ya 4 ya 10. Amepoteza mpira mingi miguuni mwake, mpira zaidi ya 7 mpaka 8, lakini unaona jinsi ambavyo alikuwa ame lock team, alikuwa hawezi kuifungua timu Aziz Ki. Obviously ukiwa namba 10 maana yake kama unacheza kama kiungo mnyumbulifu, unaelewa? Sasa unapokuwa unashindwa kuifungua timu kwa viungo wa opponent wako, maana yake hustahili kuendelea kuwepo uwanjani. Nao to me nimekuwa surprise why Nabi amemwacha muda wote amekaa mpaka dakika 60 na kitu. To me nitegemea ile first half tu Aziz Ki angekuwa nje na akaingia mtu mwingine, weza mtu kama Bernard Morrison au mtu kama Sure Boy wangeweza kuwa ni mbadala sahihi wa mtu kama Aziz Ki kwenye mechi ya leo. Lakini angalia pia hata mpira ya set piece ambayo ameweza kuiattempt zote imekuwa ni off target, tofauti na kipindi cha nyuma. Then Aziz Ki huwa sio mzuri sana kama akiwa katikati namba 10 asilia. Aziz Ki huwa ni mzuri akiwa namba 10 ambaye anafanya namba 10 muongo, maana yake anakuwa kama atokea kushoto au kulia, aidha atokee kulia au kushoto. Akitoka kushoto au kulia kwenye uwanja anakuwa na option nyingi kuliko anapokuwa katikati kama namba 10 nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Lakini angalia ambavyo kamwanzisha alivyokuwa anamchezesha Kennedy Musonda, anamchezesha Fiston. Mipira ambayo Aziz Ki peke yake imetoka miguuni mwake kumfikia Fiston au kumfikia Kennedy Musonda haizidi mipira miwili au mitatu. Obvious kama unakuwa na idadi ndogo ya mpira kama hiyo, maana yake huwezi kutengeneza chances nyingi za magoli na hatimaye huwezi kupata magoli kabisa. Then angalia ambavyo marking ya mtu kama Dickson Job, wale jamani warefu na ni wazuri wa kutumia mpira iliyokufa set piece, then wanapata set piece nzuri. Poor marking ya Dickson Job kwa mchezaji wao wa mwisho, anakuja kufunga katika sehemu aliyosimama Dickson Job kwenye mlingoti pale pale, mtu aruka header anafunga. Maana yake poor marking. Unaweza ukawa sio mrefu sana kama wao, lakini tunasema unatengeneza disturbance ya mchezaji husika ili asipate comfort zone ya yeye kuruka free header akiwa free na kuscore. Lakini hilo alikufanyika kwa marking hiyo ya Dickson Job. Kwa eneo la nyuma pia alikuwa lina shida hasa kwenye central back, eneo ambalo kwa anahudumu Dickson Job. Lakini angalia makosa ya Baka yameweza kuipa advantage USM Alger goli la pili. Angalia namna ambavyo Tuisila Kisinda alikuwa anafanya mikimbio mingi isiyokuwa na faida, namna ambavyo alikuwa anafanya overlap lakini anashindwa kumwaga maji, ingawa kuna moment mbili au moja ameweza kutengeneza. Obvious kama angekuwa kuna mchezaji wa mwisho wa maeneo yale kama Fiston Kalala Mayele, labda uweza zingekuwa goli. Ni chance kama mbili ametengeneza ambazo Yanga wameshindwa kuzitumia. Lakini angalia ambavyo walimaki Fiston Kalala Mayele, walimaki pia Kennedy Musonda. Kwa sababu gani? Yanga walionyesha mtaji wao au faida ya timu ya leo ya ushindi ni kwa Fiston Kalala Mayele au ni kwa Kennedy Musonda. Ndio maana kila mtu akipata mpira anampelekea Fiston Kalala Mayele, kila mtu akipata mpira anampelekea Kennedy Musonda. Kwa wao ikawa rahisi kuwamaki wale. Okay, kumbe mchezo wa Yanga uliko hapa. Mchezo wa Yanga ni watu wawili. Kwa hiyo tukiwakamata hawa mchezo umeisha. Kwa hiyo wakamkamata Fiston, wakamkamata Kennedy. Obvious hata goli ambalo Fiston amepata leo sio goli la move, ni goli ambalo limetokana na tunasema ni ile piga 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 piga, then baada ya Morrison kupiga ndio ikamdondokea mguuni mwake akascore. Kwa hiyo ilikuwa sio game la Ni goli la move au goli unaona la mpango, hapana. Ni goli katika mazingira ya kushambulia, kuokoa, watu wanapata wana score. Lakini unaona jinsi ambavyo timu ilikuwa inacheza bila mpangilio, kulikuwa hakuna muunganiko katika kiungo, katika phase ya juu na phase ya chini. Maana yake eneo la katikati lilikuwa lina ombwe kubwa sana au space kubwa. Unaona kama vile Yanga walikuwa wana eneo la kucheza chini na wengine wanacheza juu. Hapa katikati kulikuwa kuna mtu ambaye anaweza kufanya linkage. Obviously wamemkosa mtu kama Khalid Aucho ambaye ni mzuri kwenye kufanya linkage. Kwa hiyo ndicho Yanga ambacho alikikosa. Kwa hiyo timu ilikuwa inacheza timu ya chini na kuna Yanga ya juu. Kuna Yanga inacheza mbele na kuna Yanga inacheza chini. Kwa hapa katikati linkage, baada ya kufanya build up, progression, concentration katikati, kutawala mpira labda kupiga zile pass balls na chance creation ilikuwa ni shida sana leo kwa Yanga. Ndio maana unaona hata sababu ambazo zilifanya kocha Nabi hasikuzaa matunda isipokuwa sababu moja tu ya Morrison ndio ambayo imeongeza pressure na Yanga ka equalize na kupata walau goli moja leo kwenye mechi ya 2-1.
Nini ambacho unakiona kwenye mchezo wa marejeano? Unaiona Yanga ikirudi kwenye mchezo na kuweza kufanya ambacho amekuwa akifanya mara nyingi kwenye michezo ugenini? Kashinda na Marumo Gallants, kaifunga TP Mazembe, lakini pia hajapoteza na Real Bamako zaidi ya na Monastir. Ugenini Yanga hana uwiano mbaya kabisa, anaweza kupata goli mara nyingi. Unaitegemea mechi ya ugenini itaenda kuwa kwenye ubora wa klabu Yanga ama Waarabu wataendelea ku maintain ubora wao?
Mechi imeisha hapa kaka. Mechi imeisha hapa kiukweli. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza Waarabu, wamecheza maturity. Hawa ni maturity player. Ukiwaangalia jinsi ambavyo wamekuja na game approach ya wao. Fikiria leo Yanga wana full house, watu wa zaidi ya 60,000. Leo wameingia watu zaidi ya 60,000 full house. Atmosphere ilikuwa na favor wao. Hali ya hewa, mazingira, lakini mashabiki walikuwa wengi uwanjani, wote walikuwa wanashabikia Yanga. Obvious kwa timu ambayo ilikuwa haina maturity player ungetarajia ungepigwa 3 mpaka 4. Kama Yanga iliweza kushinda dhidi ya Club Africa, iliweza kushinda dhidi ya US Monastir hapa nyumbani, kuna mazingira kama haya, lakini leo naangalia jinsi game imekuwa tofauti. Wamecheza mpira, walikuwa na zero pressure. Hawa jamaa ni wakubwa, walikuwa na zero pressure kidogo katika opponent ambao Yanga amekutana nao katika mashindano ya shirikisho. Huyu kidogo amekuwa ni opponent ambaye anaweza kidogo akatoa challenge. Sioni itakuwa ni mechi rahisi mechi ya pili, kwa sababu fikiria watakuwa nyumbani, home ground advantage itakuwa na favor, atmosphere, lakini hali ya hewa pia kule Arabuni tofauti na hapa. Lakini unajua Arabu mechi za Afrika watu wanashinda nje, wanashinda ndani ya uwanja na nje ya uwanja kama unavyojua. Unafikiri itakuwa ni game rahisi, na tayari wana goli mbili za mtaji mkononi, ni ngumu. Unaona jinsi ukiangalia kwenye group stage, kwenye robo finali walifungwa na FAR Rabat Mwarabu mwenzie goli 3-2, lakini FAR Rabat amekwenda Algeria akapigwa goli 4. Walifungwa na walitoa draw 1-1 na Al Qaeda ya Libya, lakini Al Qaeda amekwenda kule wapigwa goli 3. Walitoa 0-0 na ASEC Mimosas kwenye hii hatua hiyo ya robo finali ya group stage, 0-0 na ASEC Mimosas ya robo finali. Kule ASEC Mimosas amekwenda amepigwa goli 2, ndio wameingia finali kwenye ilikuwa sija nusu finali. Unaona jinsi gani ambavyo wana takwimu nzuri wakiwa nyumbani. Unaona jinsi ambavyo walifungwa na Marumo Gallants goli 2-0. Marumo wakaenda kule kachezea 4. Kwa hiyo wako vizuri wakiwa nyumbani, na always wao tunategemea kushinda nyumbani. And that's why unaona hata Yanga walipata goli walishangilia sana kwa sababu okay, huenda labda tutapindua meza tutapata ushindi tukiwa nyumbani. Shinda kwanza kwako, the rest huwa ni mengine yatakuja baadaye.
Kuna mtu alikuwa ananiambia kwamba kisaikolojia Yanga angeanzia ugenini kumalizia Dar es Salaam, ingekuwa kwenye mazingira ya kufanya bora zaidi, kwa sababu wana ugeni na fainali, atmosphere fainali ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo wakianzia nyumbani inaweza kuwa inaathiri sana hadi mchezo wao wa pili kabla hata mechi ya leo haijachezwa. Lakini nimeona kuna muda kama Yanga walikuwa wako kwenye mgandamizo, wanataka makombe matatu, wanataka kuimaliza fainali Dar es Salaam, wakajikuta wametanguliwa goli na ikaondoa saikolojia nzima ya timu. Inawezekana kuanzia nyumbani imekuwa na athari hasi kwa klabu ya Yanga.
Ya hilo inawezekana pia kwa sababu unaona kwanza inakuwa na pressure. Unacheza mchezo ambao kuna full house, mashabiki wengi wako uwanjani. Yanga leo wamejaa sana uwanjani, wanashinikiza ushindi, wanapiga kelele, wanashangilia kwa nguvu. Mindset automatically inakuja kwamba hawa watu wako jukwani, nikiwaangusha na kuaje. Kwa hiyo unakuwa unacheza, unakuwa na pressure kubwa. Unaona kama Aziz Ki leo pressure imemzidi ya mchezo, ndio maana utakuwa yuko off game. Hata wachezaji wengine ilikuwa ni hivyo hivyo the same. Ndio maana unaona mchezaji ambaye kidogo ambaye ameonyesha uhai na wachezaji wawili tu. Fiston Kalala Mayele pamoja na Morrison. Mayele mpira ukitoka na ukimbilia anarudisha ndani. Anatoka juu chini, anacheza deep, anakuja mpaka nyuma kukaba. Yeye ndio alikuwa anaonyesha kwamba anataka mchezo. Pressure haikutawala kabisa Mayele.
Mnaelewa vizuri. Kwa hiyo hilo nalozungumzia pia inawezekana ni mojawapo ya sababu ya Yanga kupoteza mpira, lakini to me leo quality ndio imeamua against Young African. Hawa jamaa walikuwa na quality kubwa sana, walikuwa na ubora kwenye midala nyingi sana, ndio maana wakaweza kufanyaje kupata ushindi. Lakini kuna makosa ambayo waliyafanya, obvious kama concentration ingekuwa ni kubwa Yanga, nao wangeweza kupata chochote kwenye mechi ya leo, hasa kwenye central back na eneo la kushoto wa full back ya kushoto. Unaona kama kuna sehemu alikwenda Tuisila Kisinda akampita full back akaingia hapa katikati akatoa pasi nzuri sana kwenye eneo la box area, lakini hapakuwa na mtu wa kuweza kumalizia. Kwa hiyo kuna eneo pia lingine katikati ya central back wao kuna makosa alifanya, akachukua mpira Kennedy Musonda, ikatengeneza shambulio la hatari, lakini finishing ikawa ndio poor finishing. Kwa hiyo unajikuta kwamba hilo linaweza kapelekea, lakini quality ya leo, game approach, squad selection ndio ambavyo vimeamua nani ashinde leo.
Mpango kazi wa mchezo, uchaguzi usio sahihi wa kikosi, lakini pia namna gani ya kwenda kucheza mchezo wenyewe, ndio vitu vitatu vikubwa ambavyo daktari wa mpira, shabiki wa klabu ya Simba, lakini pia ni mwanachama mwafidhina na mnywa maji ya bendera klabu ya Simba amemaliza mjadala. Mimi niseme asante sana, nitakutafuta uje uniambie kitu gani ambacho klabu ya Simba mmejifunza baada ya miaka 30 kushuhudia fainali nyingine. Usijibu hapa. Asante mzee wangu.